Asante sana kwa kuichagua. Naamini kwa sababu ni nzuri na ndio maana umeichagua. Na kwa sababu umetuchagua, amini kwamba tuna kizuri sana tunahitaji kukupatia kama kawaida yetu. As usual, mimi naitwa Gado Fabian. Hii ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. Imekuwa ni baraka poa sana, baraka nzuri sana kwa sababu niliyemtunza leo aje umuone, aje umsikilize, na baraka nyingi sana kazibeba, alafu pia baraka zile zitakubariki pia kama utaamua kujoin na sisi time hapa. Msitue aliye mbali, mwambie ajoin, twenzetu tunarudi. Kutokea kiwanda cha gospel anaitwa Paul Clement. Kuna nyingi sana kafanya, kuna nyingi sana kaimba, lakini hapa inabaki kuwa ya historia kwako.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Kweli amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Safi sana mzee wangu. Ni nyakati gani ulihisi Mungu amekufanyia amani?
Ni nyakati zote tu. Nyakati zote ambazo ilimradi nimeishi hapa duniani, nyakati zote hizo Mungu alikuwa amenifanyia amani, kwa sababu hata kama utapita kwenye vitu vigumu kiasi gani, mbele kuna furaha.
Yes.
Yaani mbele kuna furaha.
Sure.
Kwa hiyo hatuangalii ile yale mapito ya muda mfupi, tunaangalia ile furaha ya mbele. Kwa hiyo kila wakati Mungu anafanya amani.
Okay. Amefanya amani ndani yako. Safi sana. Anaitwa Paul Clement kutoka katika kiwanda cha muziki wa Injili Tanzania. Ni miongoni mwa jamaa ambao wanafanya poa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukizungumzia gospel time hapa kuna gospel fulani ambayo tulizoeaga kuiona, ile gospel ya kina Mbweno ya kipindi kile, gospel ya kina Mwansasu ile, ya kina Rose Muhando ile, alafu kikaja kizazi fulani ambacho kama kimekuja kufanya changes, kimekuja kuleta mabadiliko katika muziki wa gospel. Na ukizungumzia kizazi chenyewe ndio hiki hapa sasa. Unazungumzia kina Paul Clement, unazungumzia kina Joel, unazungumzia watu kama kina Good Lucky, of course. Yes, wana changes zao ambao wameleta, ndio maana leo tumemtunza Story ya kwa Mchezakwao. Nini comment yako? Tupe namba yako kupitia namba zetu za jumbe fupi wa maneno zipo chini ya television yako, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Once again, mimi naitwa Fabian, huyu hapa anaitwa Paul Clement. Leo tunapiga story. Paul Clement ndio jina halisi la passport kabisa.
Kabisa.
Kwa nini waimba injili wengi waga hawana mazoea ya kutumia AKA as tunavyoona kwenye Bongo Flava?
Sijajua kwa nini, lakini nadhani ni misingi. Nadhani toka misingi ya nyuma waliokuwa wanaimba gospel kuanzia kitambo walikuwa wanatumia majina yao.
Yes. Yeah.
Nadhani hiyo imeambukiza mpaka kizazi hiki kwamba wanaoimba gospel wanatumia majina yao, hawana hiyo AKA. Japo kuna wengine ambao wana majina tofauti. Kwa mfano kuna jamaa yangu anaitwa Haruni Laston, lakini anatumia Zoravo.
Yes.
Unaona? Wapo wachache sana, lakini wengi wao wanatumia majina yao.
Ungetamani kujipa AKA labda? Au inawezekana kama ulishawahi kujipa AKA nyuma.
Hapana.
Unadhani AKA yako ungejiita nani?
Sijawahi kufikiria wala sijawahi kuwaza kabisa.
Kabisa kabisa. Unadhani kwa mfano mtu anaitumia, mtu maarufu anaitumia AKA katika kazi yake tofauti na jina lake halisi kama unavyotumia, kuna nini ana lose?
Unajua mimi naamini jina lako limebeba vitu vingi sana.
Okay.
Jina lako kama jina lako limebeba vitu vingi sana.
Yeah.
Na kama mtu akijaribu kuuliza kwa wazazi wake kwa nini walimpa hilo jina, hilo jina limebeba maana kubwa sana.
Yeah.
Na kama akiweza kulitumia hilo jina, ina maana kuna vitu fulani vinaweza vikafunguka zaidi ama vikawa vina maana zaidi kwenye kitu chake au kwenye mziki wake kwa sababu ya jina ambalo alipewa.
Yeah, sure. Ambalo kapewa.
Yeah.
Kuna msemo waga anasemaga yawezekana vijana wengi town hatufanikiwi kwa sababu yawezekana wazazi wetu kuko vijijini walipo kuna majina yetu ametupa, ya unajua yawezekana bi mkubwa kule akaa na kuombea, bwana namuombea mwanangu Paulo Clement huko mjini, Mungu amjalie 1 2 3.
Alafu kumbe wewe Paul Clement mwenyewe uko town ushajipa AKA, unajiita si nani, si mbuzi, sijui mbwa, si nani, si paka yani. Kuwezekana kwamba tunapishana na baraka kwa staili hizo.
Na baraka, yes, kweli, ni kweli.
Unakubaliana na hiyo scenario?
Ni kabisa, kwa sababu unajua hata kama ni mzazi anakuombea baraka, anakuombea baraka kwa jina lile la kwako.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba anamwambia Mungu, Bwana mbariki mwanangu fulani fulani.
Yeah, sure.
Anatamka lile jina.
Mm.
Sasa wewe huko unatumia kitu kingine.
Yes.
So utakuta watu wengi wanatumia majina ambayo haya sio ya kwao, na kuna vitu wanakosa.
Mm. Yeah.
Hiyo huo ni ukweli. Kuna vitu wanakosa, japo wanaweza wasione, lakini kuna kitu wanakosa.
Mm. Mm. Unakosa.
Yeah.
Safi. Tuhadithie kuhusu Paul Clement na muziki wa Injili.
Paul Clement kwanza ni mtoto wa tatu kwenye familia ya Mwakanyamale.
Mm. Mwakanyamale.
Mimi ni Paul Clement Mwakanyamale, Mbeya moja.
Hiyo itakuwa Mbeya moja au? Asante. Yes, sure.
Kwetu tuko wanne, tulizaliwa wanne, lakini mmoja akafariki wa mwisho ambaye ananifuata.
Mm. Yeah.
Na nimeanza muziki wangu toka niko shule, nilisoma pale Azania.
Mm. As a boy.
Kwa hiyo nianza muziki wangu pale, lakini kwenye zile fellowship tu nini.
Kubali.
Lakini 2010 mwishoni nikajiunga na group ya Glorious Celebration.
Mm. Yes.
Na baada ya hiyo group tukafanya album ya kwanza inaitwa Niguse, na humo ndani nilifanya nyimbo mbili.
Mm.
Unaweza Yesu na Juu ya Mataifa. Na baada ya hapo 2013 nikafanya album yangu mwenyewe ya kwanza.
Ya kwako.
Inaitwa Umeniita. 2014 nikafanya live recording yake.
Live recording.
Yes, ambayo inaenda kwa jina la Atendaye ni Mungu.
Mm.
Baada ya hapo nikaenda nikawa chini ya management inaitwa Fisher Records.
Mm.
Nikawa chini ya hiyo management na tukafanya album ya Amenifanyia Amani.
Mm.
Baada hapo tukaenda na muziki ukaendelea mpaka sasa hivi nilikofika.
Mm.
Mungu anisaidie natembea.
Official record ndio hao nilisikia mna sijui mnagombania channel ya YouTube. Ndio hao
Hapana.
eh?
Hajagombania channel ya YouTube.
Eh? What's happened?
Ile channel ni ya Fisher Records.
Mm.
Yes.
Na sio ya kwako.
Sio ya kwangu.
Okay.
Ingekuwa ya kwangu ningesema nagombania. Sio ya kwangu.
Mm. Kwa sasa hivi haufanyi kazi tena na jamaa.
Ni mkataba umeisha. Yes, so nafanya kazi zangu mwenyewe.
Mkataba umeisha. Okay.
Yeah.
Kwa kazi zako mpya ziingii tena kule.
Haziingii tena kule.
Mm. Safi. Po.
Naam.
Mziki wako unaofanya, unafanya huduma, unafanya biashara?
Vyote.
Mm.
Nafanya huduma lakini pia nafanya biashara.
Unafanya biashara.
Yes. Na kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Hiki ndio kitu changu ninachokifanya.
Yes, sure.
Japo na vitu vingine tofauti, lakini hiki ndo main, yani ndo chenyewe ninachokifanya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo naweka kazi zangu, sijui nitaweka kwenye digital platforms zote, nitapush kule watu wacheki, kwa sababu ninapo push watu waende kusikiliza, mimi inaniingizia kitu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni nini?
Mm.
Ni biashara nafanya.
Biashara, sure.
Lakini ikija kwenye issue sasa ya huduma inakuwa ni tofauti kidogo.
Mm. Yeah.
Huduma, nikisema huduma namaanisha nikienda kuhudumu mahali, mimi kwa mfano mimi sio mtu wa kumtajia mtu kiwango fulani cha pesa. Kama bwana nigee kiasi fulani.
Mm. Kwa hiyo mimi nikikuita hapo nataka kuniambia, utaniambia hela nikupangie mimi.
Nitakuuliza umejipangaje? Kwa sababu nakuja na timu.
Mhm.
Timu yangu ile lazima wapate nauli nao wana maisha, ndio kitu wanachokifanya.
Yeah, sure.
Kwa nitakutajia, nitakwambia umejipangaje bwana.
Mm.
Utaniambia nimejipanga hivi na hivi, nitakwambia okay, hapo ukiweza kunifanyia hiki ukaongeza kiasi fulani hapo labda itaweza kuchukua timu yangu yote na mimi mwenyewe pia nitapata kitu fulani at least.
Mm. Yeah.
Kwa sababu hapo nina studio, nina kazi inabidi nisitoe, nina vitu vingi, mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo at least mtu awe na kitu ambacho kinaweza kikafanya mimi nikafika na timu yangu na tukatoka vizuri na timu yangu.
Mm. Okay.
Kwa sababu siendagi mwenyewe, kwa sababu muziki naofanya ni live. Kwa hiyo lazima niende na timu, nikifika na timu tufanye huduma vizuri na tuondoke at least vizuri.
Yeah, sure. Mm. Safi.
Yeah, lakini mara nyingi makanisani huwa nikienda nikialikwa kanisani inakuwa ni ngumu sana kutaja kiwango kanisani.
Mm. Mm. Ngumu. Kwa hata free unaweza ukafanya.
Free naweza nikafanya, lakini nategemea pia. Kwa sababu niko na timu, lazima hata mara nyingi hata nisipowatajia huwa wao wenyewe kanisani wanajiongeza.
Mm. Unapimaje ukubwa wa kazi zako?
Ukubwa wa kazi zangu napima kwa impact ambayo inatokea. Na waathiri watu gani, na waathiri watu kiasi gani kwa hicho kitu ninachokifanya. Kwa sababu unaweza ukakuta kazi yako imeenda mbali sana, na uwezo nikiipima kwa watu wanavyoangalia YouTube na kuwa sijaitendea haki kazi yangu.
Yes.
Kwa sababu watu wengi wanaosikiliza sio wote ambao wako YouTube.
Yeah, sure.
Wengine wako vijijini, wengine wako wapi, lakini wanasikiliza na wameipata kazi yako. Kwa hiyo na impact ambayo inatokea kwa kupitia ile kazi yako, lakini pia kwa kupitia maisha ambayo unayaishi.
Okay.
Mimi maisha yangu naamini kuwa maisha yangu pia ni impact tosha kwa watu, hata kama nisipoimba.
Lakini maisha yako tu
Maisha yangu tu ni impact tosha kwa watu.
tosha kwa watu.
Hata kama nisipotoa wimbo, lakini maisha yangu tu yenyewe yanaweza akafanya mabadiliko kwenye maisha ya watu.
How?
Kwanza kwa namna ambavyo naishi na watu pia, lakini pia ninavyoishi na timu yangu.
Yes.
Yaani wale wanamuziki, waimbaji ambao huwa tunafanya kazi pamoja, jinsi ninavyoishi nao. Lakini sana sana mimi napenda kumtumikia tu Mungu sana.
Yeah, okay.
Na ndo kitu ambacho nilisema kuwa haya ndo maisha yangu. Na wakati wa ujana wangu lazima nimtumikie Mungu. Wakati na nguvu lazima nimtumikie Mungu. Hata uzee wangu nikija kwenye uzee huku itakuwa nimefanya kitu sahihi. Hata mtu akiangalia historia yangu nyuma anagundua huyu mtu alifanya kitu sahihi. Yaani anagundua kabisa ni ukweli huyu mtu kafanya kitu sahihi kwenye maisha yake.
Wewe ujana wako umeamua kumtumikia Mungu na unamtumikia Mungu.
Yep.
Lakini ukiangalia kuna figia kubwa sana ya vijana katika umri wa ujana. Waga tunafanya mambo mengi sana ya kumuudhi Mungu yani.
Kweli.
Tunamkaraisha, tunamkera sana yani.
Kweli, kweli.
Unajua eh?
Ni kweli.
Unadhani kwa nini wengine wanakwama hapo katika ujana afu umeweza? Hao wanaokwama wanakwamia wapi?
Unajua wakati wa ujana, yaani mtu akiwa kijana ndo wakati ambao mtu anakuwa na nguvu sana.
Yeah. Yeah.
Anakuwa na nguvu ya maamuzi, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kila eneo, yani anakuwa na nguvu kwenye kila eneo la maisha yake.
Yes. Nguvu ya mahusiano.
Kila eneo. Sasa kinachotokea ni kwamba huo ndio wakati ambao shetani anataka kukutumia na Mungu anataka kukutumia.
Yeah. Yeah, sure.
Mungu huwa hamtumii mtu akifika akiwa mzee sana, kwa sababu kule unakuwa huna nguvu. Ule ni wakati wewe kupumzika, sio wakati wa kupambana.
Okay.
Ukiwa kijana ndio wakati wa kupambana. Kikawaida tu. Hata sisi vijana, kama umegundua vijana wengi wakati wa ujana ndio wakati wa kupambana, wa kutengeneza maisha. Ukifika uzee ni wakati wa kupumzika, at least unapumzika sasa. Umepambana sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa huu wakati ambao mtu akiwa kijana ndo shetani pia anataka kuwatumia hao vijana na Mungu anataka kuwatumia hao vijana. Sasa watu wengi, unajua dunia ina raha bwana.
Sure. After sana yani.
Dunia ina raha yake.
Sure.
Sasa unajua kwa Mungu kuna vitu kuna limitation ya vitu na vitu huwezi kufanya. Kwa hiyo mtu akiangalia da, aseme kule mimi sitaweza. Anaona da, mimi kule sitaweza. Lakini ile inakutengenezea discipline ya maisha pia. Yaani ukiacha tu kumtumikia Mungu ukiwa kijana, lakini inakutengenezea discipline ya maisha.
Discipline ya maisha.
Na kila mtu akikuona atajua, huyu jamaa kuna namna anaishi maisha fulani, natamani kuishi kama.
Kuishi kama yeye.
Alafu pia sio watu wote ambao wanafanya vitu vibaya huko nje nini nini. Sio wakimwangalia mtu ambaye, wakimwangalia kijana mwenzao ambaye labda ameokoka, sio kama wanamcheka, wanatamani kuishi kama mshikaji. Lakini sasa da, anakuambia da, mimi siwezi, lakini sasa siwezi yani, lakini natamani, yani jamaa anaishi, kuna maisha anaishi maisha fulani natamani lakini siwezi.
Okay. Hivi kwa mfano ukimkuta mtu ambaye kaokoka alafu anamsema vibaya mtu asiyeokoka, hiyo kesi unaweza kuiamuaje?
Aha. Si sawa, sio kitu kizuri. Kwa nini sio kitu kizuri? Kwa sababu unajua hata ukisoma kwenye Biblia kuna mahali Yesu alikaa na watu ambao hawajaokoka.
Mistari sasa imeanza, twenzetu.
Unaona, alikuwa amekaa na watu ambao hawajaokoka. Yaani watu tu wa kitaa yani.
Lakini alikuwa anaishi nao, anakaa nao vizuri. Lakini pia kuna kitu alisema mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, ila ulimwengu uokolewe katika mimi.
Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe hakuja kuhukumu ulimwengu, kwa nini sisi tuhukumu ulimwengu? Kwa sababu huwezi kumvuta mtu ukamvuta mtu labda aokoke kwa kumsema vibaya, au wewe ukajiona una haki sana kuliko yule. Hapana, hakuna aliye mkamilifu katika ulimwengu.
Sure.
Unaona, lakini tunachokifanya ni kusaidiana wote, at least tuishi maisha fulani mazuri.
Ya kumpendeza.
Na kinacho ukionyesha upendo kwa mtu, huyo mtu lazima tu kuna namna atabadilika.
Sure.
Yaani wewe muonyeshe anafanya ndio vitu visio vizuri, lakini wewe muonyeshe upendo. Ukimuonyesha upendo, yaani vile vile vitu, lakini kaa naye, unaongea naye, unapiga naye story, anagundua da, huyu jamaa ameokoka, hapo anakaa na mimi namna hiyo, anapiga story na mimi, da, inakuaje? Unaona, lakini ule upendo unaomuonyesha, mwisho wa siku utaona tuna mabadiliko yanaanza kutokea kwenye maisha yake.
Mkiwapenda wanaowapenda mnapata faida gani? Safi. Kuna siku nilikuwa napiga story hapa bwana na Ambwene. Ambwene anafanya sana inspiration song, unajua eh?
Yeah.
Ambazo ukizisikiliza zinakusukuma ufanye kitu.
Ni kweli.
Akaniambia kwamba akanipa shuhuda moja ya nyimbo zake ilishawahi kuwa dawa kwa mtu tu wa kawaida. Akaniambia kuna mama mmoja alikuwa anatoka zake huko, amefika Ubungo pale. Aliniambia alikuwa anaenda kujirusha kwenye daraja kama sikosei. Akajirusha ajiue au kushindikana ajinyonge kabisa. Lakini akasikiliza hii nyimbo ya Ambwene, nadhani Majaribu ni Mtaji, kitu kama hicho aliniambia. Yule mama akasikiliza ile nyimbo ikampa kitu na ikamfanya akabadilisha ule uamuzi wake ambao alikuwa anaenda kufanya. Wewe shuhuda gani ushawahi kuipokea kutoka kwa wananchi wa kawaida kusema kwamba yeye aliweza kubarikiwa 1 2 3 kutokana na kazi zako?
Okay, shuhuda ni nyingi sana.
Yes, hebu tupe moja kubwa ambayo konki kabisa ile.
Okay, mimi mara nyingi ukiacha shuhuda hizi ambazo zinatokea kwa kupitia nyimbo ambazo ninaziimba.
Yes.
Mimi kuna nyimbo nilikuwa naimba, kuna wimbo wangu mmoja nilikuwa naimba. Tena nilikuwa ni live, nilikuwa tu naimba live.
Yeah.
Kuna mtu alipona ugonjwa mkubwa sana.
Yaani kapona ugonjwa kwa kusikiliza mwimbo wa Paul Clement.
Huo ugonjwa amepona. Yani mimi nilikuwa naimba, tupo kwenye stage live.
Yeah, sure.
Ilikuwa mwezi wa 4 tena. Mwezi wa 4. Naimba hivi kuna ugonjwa yani akapona. Siwezi kuambia ugonjwa lakini mgonjwa mkubwa sana.
Ugonjwa mkubwa ni HIV.
Akapona. Inawezekana ni huo.
Yes.
Akapona. Lakini kiacha tu hivyo, kuna mwingine alipona uvimbe. Alikuwa na uvimbe tumboni, ni mdada. Akapona kwa kupitia kuimba tu. Tena wimbo ambao nilikuwa kuna wimbo mmoja nilikuwa nimeutoa unaitwa Jina la Yesu unaitwa. Wakati naimba huo wimbo alipona uvimbe tumboni. Alipotoka hiyo siku, kesho yake asubuhi akaenda kupima.
Yeah.
Hakukuta, akaenda hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hakukuta ule uvimbe tena.
Akajikuta yuko fresh kabisa tu yani.
Yuko fresh kabisa. Hakufanyia operation, hakufanyia chochote. Akawa amepona.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa nadharia hiyo, tunaweza kusema kwamba tunaweza tukaja kuona destination ya Paul Clement ikaja kuja kuwa ni mchungaji hivi.
Sijui. Inategemea, unajua haya mambo ni ya Mungu. Mungu ndo anakupa, yaani sisi tumepewa kusudi, sijui nikisema kusudi utakuwa unanielewa.
Yes.
Yaani tumepewa kusudi. Kusudi sio la kwetu. Yaani mimi sina kusudi langu, ila kusudi ni la Mungu amenipa, la kwake, ili mimi nifanyaje? Ili nitimize. Kama kusudi lake itakuwa ni mimi kuja kuishia kuwa mchungaji au kuishia kuwa nabii au mtume, itatokea tu, lazima itatokea kama Mungu amepanga hivi.
Yeah.
Kwa kama ikitokea siwezi kukataa, kwa sababu hata maisha yangu mimi sio ya kwangu.
Yeah, sure.
Mimi sikuumbwa ili nijifurahishe mwenyewe au niishi mwenyewe, yani niwe na mtu fulani, lakini mimi naishi kwa ajili ya watu wengine, ndio nilivyoumbwa.
Anaitwa Paul Clement, mimi naitwa Edo Fabian. Hapa show inaitwa Mchezakwao, straight out kwa Star TV. Tupo tuna story kibao ambazo mimi naye tunahitaji tuzungumze, lakini pia tunahitaji kushare naye kwa kile ambacho unachokisikia time hapa. Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Njoo kwangu, mimi naitwa Edo Fabian. Paul Clement, Instagram yako tunakuita nani?
Minister Paul Clement.
Minister Paul Clement. Ushaelewa eh? Unampata yeye. Lakini kwa wale wazee wangu wa kusapuana na jumbe fupi za maneno, namba ipo chini ya televisheni yako hapo, chukua, unaweza ukatupata sisi vile vile. Twenzetu. Zamani ilikuwa ukimuona mtu anaimba gospel yani. Kwa mfano mimi nikikuita kama hapa, bonge la suti, umefika mzee wangu, bonge moja la moka, mbele imebinuka pale, au sio? Tai kubwa, safi sana yani. Tulishazoea hizo kodi yani. Lakini umekula tunaita nini hiyo sijui yako ya mikono mirefu kabalo fresh, umekula jinzi modo fresh, chini umekula ndula lako safi. Ni mionekano ambayo hatukuizoea kwa watu ambao wanafanya mziki aina yenu ambayo mnafanya. Nyinyi mmekuja na mionekano hiyo ambayo sisi before tulizoea kuiona katika miziki ya Bongo Flava huku miziki ya dansi. Mnadhani hii ni message gani ambayo nyinyi mnakuja nayo katika kizazi chenu cha muziki wa Injili?
Kiukweli kwa issue ya mabadiliko inategemea na kizazi. Kizazi mpaka kizazi. Najua kizazi kilichopita kilivaa ilivyo, kilikuwa kinavaa hivi ambavyo walikuwa wanavaa.
Yeah, sure.
Inawezekana ni kwa sababu ya kipindi hicho pia
Au kwa sababu hawakuwa na njigo.
hakukuwa labda na vitu fulani, hakukuwa na mavazi aina fulani, na inategemea pia walikuwa wanaambiwa nini kuhusiana na mavazi.
Yeah.
Sio kila sehemu, sio kila sehemu unatakiwa uvae suti, sio kila sehemu unatakiwa uvae singo fulani. Kuna wakati mimi wataniita vijana wenzangu nikawahudumie labda vyuo.
Kwa vijana hawataki suti.
So, unaweza ukavaa suti, lakini mimi siwezi nikavaa suti nikaenda kuwahudumia vijana wenzangu. Lazima nivae kama kijana.
Kama kijana.
Sio vibaya, yaani uvae vibaya, lakini unavaa mvao ambao kila mtu anakuelewa. Yaani kila mtu akikuangalia, umependeza, sio umependeza. Safi, bila shida. Na unachokitoa kina nguvu, kinabadilisha maisha yao, unaondoka zako. Kwa sababu issue sio muonekano wa nje.
Okay.
Issue ni je, unachotoa ndani kiko fiti?
Kwa mfano kuna dada mmoja hivi. Mungu kamjalia, ana shape nini hapa kajaajaa nikatanuka hapa kati. Alikuwa yupo kanisani anaimba, naye ni mwimbaji. Akavaa nguo, ile nguo ikambana. Ikamchora yani ikawa ni slim fit kwenye ile shape yake. Watu wakaja wakareact sana mitandaoni, wakaambia wewe kama ni mtumishi unavaje nguo hivyo? Yeye akaja akamwambia kwani mimi kosa langu nini? Mimi nimejiumba mwenyewe, asi maumbile yangu ambapo mimi nipo. Akaambia okay, kwa nini usingevaa nguo pana? Akaambia kwani nimevaa ina shida gani? Kama ni hivyo, wewe unadhani hiyo ni sahihi?
Okay. Kama hapa kabla nilikuwa nimesema kitu. Mavazi ni kitu muhimu
Yeah.
sana. Pia yanakutambulisha.
Okay.
Lakini yanaweza kukuzuia mahali fulani usiweze kuingia. Kwa wanaume haina shida, huwaga haina shida sana. Ila kwa wadada inakuwa na shida sana kwa sababu ya maumbile yao.
Na shida sana. Okay.
Hasa kwa upande wetu wa gospel. Sasa mtu ukishajijua hivyo, ukishajitambua kama mimi maumbile yangu yako namna fulani hivi, unaangalia tu namna ya kuvaa vizuri. Sio kama hamna nguo za kuvaa bro. Zipo.
Kwani nao si mradi tusitue tu tustuke.
Zipo nguo za kuvaa vizuri. Kwa mtu anaweza akavaa tu vizuri nguo yake akaingia kanisani, kama ni mtumishi wa Mungu anahudumu, ni mwimbaji, anaweza akavaa nguo yake nzuri na akatumika tu vizuri bila kumkwaza mtu yeyote.
Okay.
Kwa sababu issue usisababishe makwazo kwa watu.
Yeyote. Yeah, sure.
Usisababishe watu waanze kukuangalia, waanze kukutamani.
Okay. Safi.
Hicho.
Po gospel inalipa eh?
Gospel inalipa. Inalipa kwa namna yake.
Ambayo
Ukiwa unataka kufanya gospel, kwanza malengo yako Ya kwanza yasiwe pesa.
Yawe nini?
Anza kwanza kuwekeza kwenye ufalme kwanza. Yaani issue ya Mungu tu kwanza.
Kwenye ufalme unawekezaje?
Mara nyingi huku kwetu kinachoanza ni huduma, pesa inakuja mbele. Hapo mwanzoni lazima ujenge misingi sana, lakini pia nia yako ya kufanya gospel, ya kufanya muziki wa gospel ni nini? Nia yako ikiwa pesa, huwezi kaendelea bro. Wala huwezi kufika mahali popote. Kuna mahali utakwama, kuna mahali utaweza kuvuka. Lakini nia yako ikiwa kumtumikia Mungu kweli toka ndani, utavuka na pesa utapata.
Yeah, sure. Kumbe.
Ehe, ndio maana mimi simshauri mtu ambaye anataka kuacha, aache, kwa mfano mtu anataka kuacha Bongo Flava aje kufanya gospel ili apige hela. Simshauri. Kwa nia hiyo simshauri. Au akaona mbona kwenye gospel kuna hela nyie, mbona wenyewe hamuoni?
Yeah, sure.
Mwambie njoo fanya. Lakini si hata tunachokipata hatukuanza kukipata huko nyuma. Huko nyuma ilikuwa kwanza Mungu. Mungu unajua Mungu anachokifanya? Unapoanza kumtumikia anaanza kukuangalia kwanza.
Una mwelekeo.
Mwelekeo wako ni mimi ama pesa? Kama mwelekeo wako ni pesa, Mungu hawezi anadili sasa vipi na wewe? Kuna mahali, kuna Mungu, kwa sababu Mungu anafungua milango mingi sana ya pesa kukufuata. Yaani pesa inakufuata wewe, sio wewe unaifuata pesa.
Yaani mzigo unakuja yenyewe hapo unakutafuta hapo uko wapi?
Yaani pesa inakufuata ulipo.
Sure.
Ndio huku kulivyo. Sasa ukiwa na nia tofauti wewe ukaanza kuifuata pesa,
Kazi unayo.
umeshapotea. Huku yani huku nicho tu umepotea. Kwa hiyo Mungu lazima kuangalia kwanza mwanzo wako umeanzaje. Kuna watu wanaanzaga vizuri, wanamaliza vibaya.
Tunaonaga kuna namba ya wasanii wa muziki ya kidunia hiyo. Bongo Flava nini? Wanatoka kwenye Bongo Flava wanakuja wanaingia kwenye kuimba gospel. Lakini hatuoni watu wa gospel wakatoka kwenye gospel kuja kuimba Bongo Flava. Unadhani kwa nini interchange inakuwa ni ya kuelemea upande mmoja?
Unajua gospel ni mziki wa gospel ni mziki, nizungumzaje, ni mziki wa uzima niseme. Ni mziki wenye maisha. Ni mziki ambao umebeba kila kitu. Hata mtu anaimba Bongo Flava anatakiwa asikilize.
Okay.
Hata yeye unamgusa huo mziki, hata yeye unamhudumia huo mziki. Na watu wengi wanasikiliza, si watu waliookoka tu wako makanisani, hapana. Lakini hata watu ambao hawajaokoka, watu wengine wanaimba Bongo Flava, wengine wanafanya Bongo Movie, wanasikiliza mziki wa gospel.
Sure.
Kwa nini? Kuna kitu cha tofauti sana. Ndio maana kuna wakati hata mtu ndio anaimba Bongo Flava, lakini kuna wakati akikaa mwenyewe anasikiliza muziki wa gospel kwamba da, kuna sehemu unamtoa.
Hebu tupe touch ya gospel ambayo anaituangalia sasa hivi kuna sehemu itamtoa.
Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni kama Mungu kakuacha, maana unaona hausogei wala uendelei, uko pale pale kila siku, uko vile vile. Mungu alianzisha safari tena ataimaliza, na ahadi zote alizosema yeye atazitimiza. Maana alikujua kabla hujajijua, kabla hujazaliwa. Alafu anasema Mungu hawezi kukuacha njiani, safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua.
Safi, mimi naamini unapokwenda najua. Ngoma zako zimekuwa, kwa research yangu fupi ambayo binafsi niliyoifanya, imenipa majibu kwamba ngoma zako zimekuwa sio tu zinasikilizwa na Wakristo pekee, hata dini zingine pia wanasikiliza ngoma zako vile vile. Unadhani unawakamatia wapi?
Hiyo swali ni gumu sana.
Kusema kuwa kuna sehemu nawakamatia, hapana. Ila ninachoamini kitu kimoja. Niliumbwa nifanye hiki ninachokifanya. Na mimi kufanya kinachokifanya sifanyi kwa bahati mbaya nimekosea njia.
Yes.
Ni kitu ambacho nimezaliwa kukifanya. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho nimezaliwa kukifanya, ina maana ninafanya kitu sahihi, lakini pia ndio maana kinawafikia wote, watu wote kirahisi. Wala situmii nguvu ili kuwafikia. Kirahisi kabisa kinawafikia.
Simple tu yani.
Kwa sababu niliumbwa kwa ajili ya hiki. Na sipambani kukifanya kinachokifanya.
Ngoma nyingi sana umeandika ambazo zimekuwa na mapokeo makubwa sana, si ndio?
Naam.
Lakini vile kwa mfano ukimtaja Paul Clement, ngoma gani ambayo inabaki kwa historia na imemwachia historia katika maisha yake?
Ziko nyingi, lakini moja wapo ni Amenifanyia Amani. Amenifanyia Amani.
Yes.
Ni wimbo ambao umeacha historia kubwa sana, lakini pia ni wimbo ambao umefungua milango mingi sana.
Sana.
Na pia ndio wimbo ambao umenitambulisha kwa watu wengi sana, waliokoka na wasiokoka.
Na wasiokoka.
Wakaanza kufuatilia Paul Clement ni mtu namna gani, ni nani. Unaona, lakini pia imenikutanisha na watu wengi pia ambao wameokoka pia hawajaokoka. Na nimeenda nchi tofauti tofauti kwa ajili ya huo wimbo.
Yes.
Wamenifanyia amani. Kwa hiyo wimbo unabaki kuwa na historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Sasa amenifanyia amani.
Amenifanyia amani ya kwake Paul Clement.
Yes.
Paul bwana, sasa hivi unakuta kuna staili nyingi sana ambazo huwa tunaziona katika Bongo Flava. Zinakwenda katika Bongo Flava, zinapigwa zinapigwa, mwisho wa siku tunakuja tunaziona kwenye gospel. Zinapigwa zinapigwa, tunaziona kwenye gospel. Nini ambacho huwa mnakikusudia?
Inategemea na mtu. Mtu mwingine anaona kama hii imehit kule, inaweza kahit na huku. Na mtazamo wake wakati mwingine unaweza kawa ni sahihi ama sio sahihi pia.
Yes.
Na issue sio style ya muziki ambao unafanya. Issue ni ujumbe ambao unaupeleka.
Bwana upe.
Unaweza kufanya style yote ya muziki na sio dhambi kuchukua style yote ya muziki na kuifanya, kwa sababu hata style tunazofanya sisi washafanyaga watu wengine huko nyuma kitambo, lakini nini unapeleka kwa watu.
Yeah, sure. Yes, sure.
Lakini pia lazima ufuatilie staili hii ya muziki imetokana na nini, imetokea wapi. Tafuta historia ya hicho kitu unachotaka kukiiga kwa mtu. Hii staili ya muziki imetokea wapi? Chimbuko lake ni nini? Ni wapi? Fuatilia, ukifuatilia ukagundua chimbuko lake sio poa, achana.
So zuri. Fanya mambo mengine.
Fanya mengine. Fanya kile ambacho unatakiwa kufanya tu siku zote. Lakini ukagundua hii staili ya muziki ni hii staili ya muziki ni ya South Africa.
Yes.
Hii hapa ni Nigeria. Unafanya tu.
Hii hapa ya kwetu Mbeya kule nini?
Unafanya tu.
Kwa mfano, mimi nikakuuliza leo, Paul, umeongeza nini katika mziki wa gospel?
Cha kwanza, vijana wengi sana kwa kupitia mimi, kupitia muziki naofanya, wengi walianza kufanya muziki wa gospel.
Yes.
Wengi sana. Pasipo mimi mwenyewe kujua kuna wakati. Lakini vijana wengi sana wakati naanza kufanya ile nafanya muziki wa gospel, wengi walianza kufanya muziki wa gospel. Kwa sababu gani naanza kufanya muziki wa gospel? Kwa sababu wakati ule vijana walikuwa hawana nafasi, hawapati nafasi ya kumtumikia Mungu machache kanisani, wapi wapi wapi. Sasa akaona mbona huyu ni kijana kama sisi tu. Kumbe tunaweza vijana tukapata nafasi ya kumtumikia Mungu wapi? Kanisani. Kwa hiyo vijana wengi sana wakaanza kuingia kuanza kufanya muziki wa gospel tena kwa kizazi hiki, muziki wa kizazi kipya huo.
Yes.
Wakaanza kufanya wengi wengi sana, na wengine nimejaribu pia kuwapush kwenye kazi zangu, kuwatambulisha kwenye kazi zangu, na wamefanya vizuri, na ndio project ambayo pia naendelea nayo. Kwenye kila project ninayoifanya kuna vijana ambao nawatambulisha wapya ili nao waendelee kwenda. Siwezi kuwabeba vijana wengi kwa wakati mmoja, lakini kwa kila project ninayofanya nawachukua watu fulani, vijana fulani ambao hawafahamiki kabisa, lakini wana vipaji, na imba nao wimbo mmoja, kwa ili namsaidia pia yeye kwenda mbele zaidi.
Yeah, sure. Sawa. Mimi nataka unipe tatu bora yako ya watu wa gospel.
Tatu bora.
Tatu bora yako ya watu wa gospel. Watatu tu.
Watatu.
Watatu tu.
Ukijitoa wewe.
Mimi nijitoe.
Wewe usiwepo.
Angel Benard, Joel Lwaga,
Washikaji zako wote.
Na Ambwene.
Ambwene Mwasongwe.
Yes.
Ulishawahi kuimba kwa kutumia nyimbo za Ambwene? Kumeza mashairi ya Ambwene?
Kumeza kama kumeza, ni ngumu sana, lakini kuna mistari naifahamu sana. Kuna mistari fulani naifahamu. Lakini ni mtu ambaye namsikiliza mashairi yake. Ni vitu ana vitu fulani anaandika da.
Au sio?
Vitu vikubwa.
Vitu vikubwa sana.
Yeah.
Msanii gani ambaye umemeza mashairi yake wa gospel?
Nyimbo zake yani.
Nyimbo zake.
Wengi.
Nataka yote unitajie yote, alafu upite tuone. The way unapita.
Wengi, lakini mmoja wapo hapo ni
Asio Joel Lwaga.
Asije hayo mtu mwingine.
Asio Joel. Hayo mtu mwingine.
Tumtumie brother Ambwene.
Ambwene. Yes, hebu pita tusikie.
Sema siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa.
Safi mwanangu, kweli umemeza rafiki. Nimeona vile ambavyo ulipokuwa unaandika kwenye daftari lako nini mashairi ya Ambwene. Safi, nimeelewa sana. Hivi kwa mfano nikikuuliza uamuzi mbaya zaidi uliowahi kufanya katika maisha yako, unaweza kuwa uamuzi gani?
Uamuzi mbaya.
Mbaya zaidi uliowahi kufanya.
Swali ni gumu, lakini pia naogopa. Naogopa kusema kuwa ni uamuzi mbaya. Kwa sababu naogopa kusema kwa sababu moja.
Yes.
Kwa sababu naamini kwenye kila jambo
Lina makusudi.
lina makusudi.
Lakini mimi naamini pia kwamba kwenye jibu lako linaweza kuwa dawa kwa mwingine. Na ndio maana leo akitoka hapa atasema sasa nimeona faida ya kuangalia interview ya kwake Paul Clement kama mtumishi na faida ya interview nyingine, na ndio maana nikakuuliza wewe hilo swali.
Okay, sawa. Yaani huu nao naenda
Hakunaga dawa tamu, obvious dawa zote ni chungu.
okay, uamuzi ambao kwangu mimi naona niliamua vibaya ni kuondoka nyumbani mapema.
Kuondoka nyumbani mapema.
Kama ningeweza kukaa kaa kidogo, nafikiri ingenisaidia sana kuelewa mambo ya familia yalivyo, mambo ya kuishi na familia kukoje, baba, mama, ndugu.
Okay.
Lakini niliondoka nyumbani mapema sana.
Uliondoka kwa umri gani? Uliondoka katika mazingira gani kwani?
Nyumbani niliondoka 2010.
2010.
Yeah.
Miaka 11 iliyopita. Si ndio? Hapa hapa town yani.
Hapa hapa town. Na nikaishi tu, nikaishi, yani nikaishi tu.
Uliondoka kwa noma, uliondoka
Ilikuwa noma.
noma gani hiyo mzee wangu?
Ilikuwa noma hiyo, hasa hiyo noma.
Hebu chukua sasa leo tusikize noma sasa ile mtu hapo nyumbani,
Ilikuwa noma tu, home hakukuwa fresh. Hapa kukaa poa, kuna namna na mzee azikukaa sawa.
Nilikuwa nataka ufanye muziki.
Yeah, muziki haikuwa kitu ambacho anakipenda nifanye. Yeye alikuwa anataka sana nisome.
Mzee alikuwa anataka kusoma.
Sana.
Na kitabu hakipandi.
Kitabu kinapanda lakini sasa sio kitu changu.
Haikuwa kipaumbele.
Yaani sio kitu changu ambacho mimi nataka.
Sure.
Kwa hiyo sasa ile ikabidi niondoke.
Destination ikawa wapi baada ya kutoka home sasa?
Street tu.
Mtaani tu yani.
Mtaani tu, leo nalala hapa, naamka hapa, nalala hapa, naamka hapa, nalala hapa, naamka hapa. Lakini ndo wakati huo pia nilijiunga na hiyo group ya Glorious Celebration. Kwa hiyo haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, lakini kuna hasara yake na faida yake pia. Nilijifunza vitu vingi nilikoenda, nilijifunza mambo mengi, nilikutana na watu wengi, watu wa kila namna. Ilinisaidia kuweza kuishi na watu nisiowajua.
Hivi ndio ukaenda kuishi kwa kina Joel Lwaga?
Ile ilikuwa sasa mbeleni sana.
Okay.
Ile nilikuwa nimefukuzwa, kodi imeisha, sina hela ya kulipa. Sasa da, nikamwambia Joel, mwanangu mimi sina hela. Joel akaniambia nikwambie kitu hapo, twende home. Kwa nikaishi home kwao, kwa wazazi wao. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani nilifundisha vitu vingi sana. Kama niliwaza, kuna wakati nilikuwa nawaza da, natamani kurudi nyumbani, lakini siwezi kurudi nyumbani.
Takurudisha mpira kwa kipa. Narudishaje sasa?
Nawazaje? Lazima nikomae nione mpaka kitu ina matokeo, kwa sababu nikirudi nyumbani leo watasema mbona tulikwambia huwezi. Lakini nikasema hapana, hiki ndio kitu ambacho Mungu ameniumbia kukifanya. Kwa nini nikate tamaa mapema hivi?
Yeah, sure.
Bado muda bado. Siku ya kukata tamaa ni siku ambayo, yani siku ambayo kwamba huyu amekata tamaa ni siku amekufa labda ndo hamna jambo. Lakini hapa niko hai. Hapana.
Lakini baadaye ukaja ukasolve out na mshua nini, maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Na ana enjoy sasa hivi kuona ambacho unafanya.
Anafurahia kabisa. Vizuri.
Unajutia kuikataa shule?
Kuna mali ingenisaidia, lakini sasa shida ni kwamba hata ningesoma sana bado nisingetumia ambacho nataka kutumia.
Kuna mali ndio. Kwamba elimu singeitumia?
Elimu ningeweza kuitumia, lakini ambacho ningesomea nisingeweza kukitumia.
Yeah. Elimu haiozi lakini.
Yaani elimu ningeitumia. Na elimu hiyo ambayo nimeipata ndogo naitumia.
Uligotea wapi kwani?
Mimi nilifika mpaka form 4.
Form 4.
Form 4, baada ya form 4 ndo nikaondoka nyumbani.
Kwa hapa nishajua kusoma na kuandika.
Haikuwa kitu ambacho nilipenda, sio kama kitu ambacho nilipenda. Sikudhamiria hiyo kitu kuondoka home, lakini ilinibidi niondoke.
Ilikubidi tuondoke.
Kwa sababu ya hiki ambacho nakifanya ilibidi niondoke.
Yaani kiufupi tuseme kwamba ndio ilishaandikwa hivyo.
Yaani kama ningeendelea kukaa, hiki kitu sidhani kama kingefika hapa.
Naweza ni kama ungekifanya.
Na impact ambayo naiona leo isingetokea.
Hatumaanishi kwamba naye ambao unatuangalia wakati wapa uondoke nyumbani, hatumaanishi kwamba naye ukimbie nyumbani. Hiyo ilitokea tu kwa Poe, ikabidi aondoke nyumbani, maisha mengine yaendelee. Anytime hapa maisha mengine yanaendelea. Wewe ni church boy, si ndio? Church boy wanateswa sana katika mahusiano. Ushawahi kusikia hiyo scenario?
Haina ukweli, kwa sababu mimi sija kuteseka kwenye mahusiano. Kuna purukushani za hapa na pale zinatokea, kupishana kupo, lakini kuteseka ile kwenye mahusiano, hapana, sijawahi.
Yes. Okay.
Yeah.
Safi. Jambo gani ambalo uliwahi kulifanya halikuwa pendekezo lako, ila ulifanya kwa sababu watu wanakuzunguka wanafanya?
Hilo jambo ni jambo sidhani.
Wazungu wanaita mob psychology yani. Inawezekana mimi sivuti sigara ila kwa sababu wewe Paul unavuta, Fred anavuta, jamaa anavuta pale, mimi najikuta navuta tu. Au mimi siimbi ila kwa sababu nyinyi mnaimba na mimi najikuta naimba tu.
Hata kama imewahi kutokea basi sikumbuki.
Wewe ikumbuke kabisa. Kwenye mahusiano yetu sisi kama vijana huaga tunasemaga kuna historia mbalimbali tunaachiwa. Katika hizo historia inaweza kuwa nzuri na inaweza kuwa mbaya. Wewe ni historia gani ambayo umeachiwa kiasi kwamba unaweza ukashare na sisi unaikumbuka katika mahusiano yote? Iwe nzuri au iwe mbaya.
Au mbaya. Na mtu yeyote ama ama niache katika mahusiano.
In terms katika mahusiano.
Katika mahusiano ni kumpenda mtu jinsi alivyo. Mimi wakati nakutana na mke wangu ambaye nimemuoa.
Umeoa kumbe? Ah, bwana hongera bwana ndugu yangu. Hongera sana ndugu yangu, hongera bwana.
Wakati nakutana naye, aisee, nikutana naye nilikuwa yani da, ndio hiyo sasa hiyo nakwambia niko street nini nini. Yeye anasoma yuko shule, mimi nimeenda kuimba kwenye shuleni kwao. Unaona? Lakini sio kama nilikuwa na maisha mazuri, yani hamna jambo.
Choka.
Lakini baada tulivyoingia kwenye mahusiano, baada ya kumaliza shule, niliingia naye kwenye mahusiano baada ya kumaliza shule, alipoingia chuo nikaanza naye mahusiano. Kwa hiyo alinipenda vile vile nilivyokuwa. Sikuwa na kitu kabisa. Wala sikuwa hivi, wala sikuwa po huyu ambaye
Una kitu, una jina, una nini yani? Peche ya lolo.
yaani hamna jambo. Kwa akanipenda hivyo nilivyo. Na mpaka kufikia hatua ya mimi na yeye kuoana.
Du.
Na ni kitu kizuri, yani jua ni kitu kizuri kwa sababu hujui kesho ya mtu itakuwaje na hujui atakuja kuwa nani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mpende mtu jinsi alivyo, lakini pia ilimradi huyo mtu ana malengo ya kufika mahali pazuri, na malengo ya maisha anayo, malengo ya mahusiano yenu anayo, mtafika mahali pazuri.
Unadhani hiyo inatoa taswira gani kwa vijana wengine kwa sasa hivi, especially tupo katika era ambayo tunaambiwa kwamba mahusiano yanaongozwa sana na pesa, yani toa pesa upate kitu, no money no honey. Ushanielewa?
Nafikiri ni vitu vya kujifunza kwa sababu sio kila siku mtu atakuwa na hela na sio kila siku mtu atakuwa na jina.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi sitakuja kuwa na jina siku zote za maisha yangu nitakuwa Paul Clement, Paul Clement, hapana. Kuna wakati watakuja vijana wengine watainuka, watabidi wafanye, mimi itabidi nitulie niangalie.
Yeah, sure.
Unaona, lakini je, wakati huu nitapendwa? Unaona, kuna wakati mimi sitakuja kuwa na hela labda, japo hiyo itatokea kuwa ya kutokuja kuwa na hela, ila tunabidi tuwe na hela tu. Lakini je, katokea nimekwama, sina labda mwezi fulani sina, nimekwama.
Maisha yatakuwaje?
Je, hapo itakuwaje?
Ushawahi kupita sehemu ukakuta nyimbo zako zinapigwa baa?
Sijawahi kuona, lakini nishia kutumiwa tu video na mtu amepita mahali akakuta wimbo unapigwa akanitumia. Oa, nimekuta baa fulani kuna wimbo wako unapigwa bwana.
Sasa kwa historia ambayo mimi nakupa sasa hivi, nyimbo zenu za gospel zinapigwa sana baa sasa hivi. Watu wana enjoy, wanacheza, wanafurahi vile vile. Unadhani inakupa picha gani?
Picha ninayopata hapo ni kwamba Injili itahubiriwa ulimwenguni kote na kwa kila kiumbe na kwa kila mtu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri kwa kuwa kila mtu ataisikia Injili kwa namna yoyote. Anaweza asisikie kanisani, akasikia kwa njia ya muziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yaani kile ambacho nakifanya kimwafikie. Lile kusudi la kile kitu ambacho nakifanya kiwafikie watu, basi kimewafikia wote.
Wote yani bila, yeah, sure. Inawezekana kule baa fujo ndio ikawa sehemu sahihi zaidi kule.
Ni kweli. Ni sehemu sahihi sana.
Mtu kashakula vitu vyake.
Akitoka pale anaweza kaona ikamtafakarisha tu akiwa nyumbani wapi.
Akaenjoy. Sawa. Kuna mistari mingi sana kwenye Biblia hapo. Waga kila mtu anakuwaga na mstari wake pendwa ambao sometimes unaweza ukakaa ukawa design kama unaongoza maisha yake. Au unapenda kutumia sana katika zile ruti zake za kila siku katika maisha. Nikikwambia mstari wako pendwa ambao unaongoza sana maisha yako, unapenda sana kutumia katika maisha yako kutoka kwenye Biblia, unaweza kuwa mstari gani?
Ni mistari mingi. Mistari mingi sana. Sana.
Kwa mfano.
Mimi napenda sana kitabu cha Mwanzo. Kuna kitabu fulani kinaitwa Mwanzo kwenye Biblia. Nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, nayo ikawa.
Yes. Unadhani hiyo inatendeka vipi katika maisha yako ya kawaida?
Okay, hapo kama umeona hapo kuna hapo inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yeah.
Kuna wakati kwenye maisha yetu kuna giza, kuna ukiwa, kuna utupu.
Yes.
Lakini kuna neno moja ambalo mbele inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa.
Okay.
Kunaweza kuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye maisha yangu, lakini Mungu akitamka neno moja tu inabadilisha historia ya kila kitu.
Yes, sure.
Kama Mungu alivyosema iwe, ikawa, basi akisema iwe kwenye maisha yangu kitu fulani kiwe, kinakuwa.
Na kinakuwa.
Haijalishi nimepitia wapi au naonekanaje, lakini akisema kiwe, kinakuwa, historia inabadilika.
Kinakuwa.
Lakini before Mungu hajatamka hiyo nuru, na wakati kuna ukiwa, kuna utupu, kuna giza, ina maana Mungu Alikuwa kwenye ufahamu wake alikuwa ameshaiona nuru.
Yes, sure. Yeah, sure.
Kwa maana nyingine, sisi wanadamu kwenye maisha yetu tunaishi ya kawaida, tunavyoona vitu vinatokea kwenye maisha yetu, inawezekana sio vitu vizuri sana, vinatukatisha tamaa, vinatunyima raha, lakini tujifunze kutamka vitu vya baraka, vitu vya ushindi, hata kama huu ushindi hatujauona kwa macho, ila tunavyotamka vinakuwa, kwa sababu sisi Mungu jinsi alivyotuumba tuna uwezo wa kutamka vitu vikatokea.
Yeah, sure. Okay.
Hata kama vitachelewa, lakini vitatokea.
Vitatokea.
Yaani ile imani unayoijenga kwa kutamka kile kitu, imani.
Itatokea.
Yaani unajua imani, ukijenga imani kwa kutamka hivyo vitu kila wakati kila saa, vinatokea hivyo vitu hapo mbeleni.
Ushawahi kusalitiwa na mwanao wa karibu?
Hapana. Yeah.
Ushawahi kumsaliti mwanao wa karibu yoyote nini?
Hapana.
Hapana. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Na haitatokea.
Na haitatokea.
Au tumwachie Mungu.
Haitatokea.
Hatujui kwamba kijacho.
Haitatokea.
Inawezekana lolote kutokea.
Haitatokea.
Safi, mimi nakubali. Safi. Thanks sana for your time bwana.
Asante sana.
Ila mimi nadhani kabla hujaondoka kuna zile ladha ukitupa hapa utakuwa umetisha sana mzee wangu.
Okay. Wema wako si kwa wakati wa furaha tu. Wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Hata uliamua kuitazama Mchezakwao kwa time hapa, pia mimi naamini ni mwema vile vile, kwa sababu kutupatia time yako takriban dakika 60 kutuangalia ni jambo kubwa sana. Kuna wengi sana walihitaji kuangalia, leo umeamua kutuchagua sisi. Shout out sana kwako. Mimi na Paul tulikuwa na story nyingi leo, ila time yetu inasema kwamba hizi hapa tulizopiga zinatosha. Hii ni Mchezakwao, sio utakuwa Star TV. Kama utakuwa umechelewa hapo, ukipita katika YouTube channel yetu pale Mchezakwao Show, unaweza kupata nafasi vile vile ya kuweza kuona kile tulichoanza kuzungumza toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini hapa tunaweka nukta kubwa. Bwana Paul, umetisha sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Next time tena karibu sana. Mimi naitwa Edo Fabian, wewe ni Paul Clement.
Hamna noma.
Hii ni Mchezakwao. Fred Sike kapiga picha, Rebecca Ligazio kahalili. Next time tena karibu, na ungependa kumuona, tupe comment yako kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Namba zetu zipo chini, njoo tupige story leo, sisi tumemaliza.